Hakuna kichungu ambayo duniani sijaonja, si shubiri, si muarobaini, si kahawa, hata ikiwa ya Malaysia iwe hata chungu vipi, iwe kahawa ya Bongo, iwe kahawa ya Oman, iwe chochote kichungu duniani nambari moja, vyote mimi nimeonja. Falam ajid amarra min tuhmati albari, sijapata kuonja kitu kichungu duniani kama kumsingizia mtu ambaye ni bari, kitu ambacho hajafanya. Aisha zawjatul Habib ittuhimat, mke wa Mtume Muhammad ametuhumiwa. Ikiwa wewe Sheikh utatuhumiwa, fala takhaf wala tahzan, hunaka qad ittuhima man huwa afdal minka. Ukituhumiwa ndugu yangu wewe usihuzunike, ametuhumiwa mtu ambaye ni bora kuliko wewe. Aisha at-Tahira an-Naqiya, katika Suratu Nur zimeteremka aya 10 zinamtetea mke wa Mtume Muhammad kwamba alikuwa ni msafi, na nyinyi mnajua. Na Qur'an ikasema, sikiliza Qur'an nasemaje kumsingizia Muislamu katika Suratu Nur: Innal ladhina yarmuna almuhsanati almu'minati alghafilati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun alim. Yawma tashhadu alayhim sam'uhum wa absaruhum, ha? يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يكسبون. يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات. Aya zote zinaonyesha kama Aisha kweli amefanya kitu kibaya, manake Muhammad ibn Abdullah wal iyadhu billah, manake na yeye, kwa sababu Qur'an inasema al-khabithatu lilkhabithin, mwanamke mchafu anastahili mwanaume mchafu, na mwanaume mchafu anastahili mwanamke mchafu. Khabith kwa khabith, khabitha kwa khabith, na tayyib kwa tayyiba, na tayyiba kwa tayyib. Hal Muhammad kana tayyib am la ya jamaa? Hasha lillah. Muhammad atyab min ad-dunya wa man fiha wa ma fiha.
Sallu ala Muhammad.
Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat, hakika wale ambao wana watuhumu wanawake wa Kiislam ambao ni mu'mina, ghafila maskina, yani hadha hatta ma yaji fi balha, ma ta'rif ايش hadha. Na mtu anamtuhumu kwa kitu ambacho sio sahihi. Qur'an nasema lu'inu fi dunya wal akhirah, wamelaaniwa duniani hadi akhirah, walahum adhabun alim, na akhira watakuwa na adhabu kali. Yawma tashhadu alaihim alsinatuhum, siku ya kiyama ndimi zao zitatoa ushahidi. Ya Rab, hata kama hutaki ulimi utasema ya Rab, ittahamtu fulanan, sabbait fulan, shatamtu fulan, ramait fulan, ya Rab, hata kama hutaki. Waidihim, na mikono, waarjuluhum, na miguu, bima kanu yaksibun, yawmaidhin yuwaffihim Allahu dinahum alhaq wayalamuna anna Allaha huwa alhaqu almubin. Kisha akasema alkhabithatu lilkhabithin, yani idha kanat Aisha khabitha, yani hadha yadullu waliyadhu billah, lakinaha tayyiba, walidhalika zawajaha tayyibun Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mambo kama haya katika ulimwengu wa sasa yapo. Walidhalik kuna madhambi ambayo Allah hawezi kumsameh mja wake ikiwa dhambi ile inataallaq na mwanadamu, mpaka yule mwanadamu akusamehe, wa illa huwezi kusamehewa. Kwa hiyo tupunguze ittihamat na kusingiziana. Sayyidina Umar bin Khattab anasema la tadhunnanna kalimatan kharajat min fi akhika bisu wa anta tajidu laha mahmalan hasana au kama jaa. Anasema Umar bin Khattab, daiman muislamu mwenzako akitamka kalima usitafsiri vibaya, sema akid alikusudia hivi, usitafsiri vibaya, lianno kama hujatafsiri vibaya anta mush khasran, hupati khasara ndugu yangu.
Wewe tafsiri vizuri upate thawabu, yeye aseme vibaya apate dhambi. Walidhalika Quran nasema ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, enyi mlioamini kundi katika nyinyi sisidharau kundi nyingine. Asa an yakunu khairan minhum, huenda uliomdharau ni bora mbele ya Allah kuliko wewe. Wala nisa min nisa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao. Asa an yakunna khairan minhunna, huenda aliyedharauliwa akawa bora mbele ya Allah kuliko aliyomdharau. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane wenyewe kwa wenyewe. Wala tanabazu bil alqab, wala msipeane majina mabaya. Majina mabaya siku hizi yamekithiri katika ulimwengu wa sasa. Mtu utamkuta anamwita mwenzake jina hata alistahili, na mbele yake anashindwa kumwambia, akimwona atasema fulani fulani masikio, fulani kichwa. Hadha khalqu Allah faaruni madha khalaqa alladhina min duni, haya ndio maumbaji ya Allah, nionyeshe wale miungu mingine wanaoabudiwa wameumba nini na wao. Aisha yawm min al-ayyam istahza'at bi Safiya zawjati habibina Muhammad. طبعا صفية كانت قصيرة، فعائشة اتهمت وضحكت عليها قصيرة، mbirikimo mfupi kama nyundo manake yani kama sturi yani. Faghadhiba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume amekasirika, anasema laqad qulti kalima, umetamka maneno ambayo law muzijat fil bahri laghayyarat launaha, maneno uliotamka ikitiwa baharini, bahari inabadilika rangi. Neno dogo tu, si mfupi tu, wewe nini mfupi huyu? Annasu la yuqasuna bituli wala bilqusri wala bilurdi wala bilbayad wala wala wala. Watu hawapimwi jamani kwa urefu, kwa ufupi, kwa unene, kwa wembamba. Yuko white, yuko black. Inawezekana akawa black wa ngozi, moyoni mweupe kuliko maziwa. Inawezekana akawa mweupe kama mzungu, moyo wake ni mweusi kama mkaa. Inna Allaha la yanzur ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum. Allah haangalii ila ajsamikum, mwili wako wala sura yako. Allah anaangalia moyo. Wattaqwa hahuna hahuna hahuna, na ucha Mungu kwa hapa jamani. Anasema katika Al-Hujurat, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tumekuumbeni shaab mbalimbali, kabila mbalimbali, ili mpate kujuana. Inna akramakum 'inda Allahi, madha qala rabbuna? Aghnakum, aghnakum sahib fulus, atqakum, mcha Mungu tu. Hii jambo la kwanza ambalo litamfanya mtu kuwa muflis yaum alqiyama, ndugu zangu, ulimi wake. Kosa la kwanza shatama hadha, kamtukana huyu. Kosa la pili waqadhafa hadha, na akasingizia huyu. Subhanallah, Sheikh, huwezi kuamini, mimi katika maisha yangu nimekutana na mtu wa ajabu Dar es Salaam kabla ya miaka miwili na nusu au mitatu. Taban kuna kipindi tulikuwa tunafululiza kufanya muhadhara town yote, msikiti wa Mtoro, Qiblatain, msikiti gani, msikiti gani. Fa masaji zote ikawa inaweka barnamij ya mihadharat ya Kishki. Leo msikiti fulani muhadhara anwani fulani, kesho msikiti fulani anwani fulani. Kuna mtu namfahamu maarifa baida, juu kwa juu tu, namjua anaitwa nani, ananijua mimi naitwa nani. Siku moja alikuwa amefunga, nilikuwa na muhadhara msikiti mmoja pale Kariakoo. Baada ya kufuturu kwa maji hakuondoka, akasikiza muhadhara mwanzo mpaka mwisho. Kumbe kuna kitu kimemfanya chakula kinashindwa kumpita. Anasema amesali sala ya dhuhuri msikiti gani, kaona Sheikh Imam anatangaza muhadhara leo msikiti fulani na muhadhiri Kishki.
Sala nyingine kaswali msikiti fulani, muhadhara msikiti fulani, Kishki, akanisema vibaya ala hasab kalamu, yani mimi namuita mtu wa ajabu, nimemsamehe duniani hadi akhira. Tuige watu kama hawa. Nimemaliza muhadhara, nilikuwa nazungumzia ahamiyatul Quran. Baada ya sala isha na nini, watu kumesalimiana, watu kila hivi, watu wakapungua pungua, kakaa kwenye kona ananisubiri. Baada ya kumaliza akanisalimia na nini, kanishika ndevu, kaanza kulia. Akasema akid Quran imemgusa, akid labda ameona mukassir kwa watoto wake kuwapeleka tahfidh Quran, kwa sababu nimeongea maneno mengi pale. Kama Sheikh samihni, ya Sheikh samihni. Kama tafadhal, nadhani anataka kuuliza swali kwamba afwan, kuna kitu nikuulize. Kama inshallah sema, wallahi nimekosea, nimekukosea bila kujua, tena nimefunga. Nasema vipi umekosea? Yani sijaelewa. Asema Sheikh, nimeswali msikiti fulani toka juzi, imamu anatangaza wewe mhadhiri si msikiti gani? Imamu, imamu, imamu. Nikasema kalima sitaki kukwambia juu yako, na wallahi shetani kanipitia, sikuwa na haja kuongea, sina uhakika, nisameh. Wallahi nimefunga, nimeshindwa kufuturu, niko msikitini muda wote. Wallahi laiti kukosea sio ajabu. Kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Mimi nishasema wangapi? Wewe umeshasema wangapi? Hal tumewakabili kuambia naomba unisamehe, nimeshawahi kukosea? Ina maana ukisema inna Allaha ghafurur rahim, Allah kanisameh bana, la, atakuja atasema siku ya kiyama, ya Rabbi, hu alinitukana, utakuwa muflis. Kwa hiyo amfanyia mapema amali zako, usije kumfanyia mtu. Pointi ya tatu akasema wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu. Leo watu wajanja, subhanallah, leo mtu anakuja na sura ya dini, leo mtu anakuja na anasema ya jamaa toeni, wa mayatima wanapata tabu, sijui kuna hivi na hivi, lakini wallahi pesa zote zinaingia katika mfuko wake. Wallahi wako wengi illa man rahim Allah. Lakini angalia raha ya Uislamu, wewe umetoa illi alaik addet, kabla ya kupokea yeye imeangukia katika mkono wa Rabbil Alamin. Aisha anapotoa sadaka alikuwa anaipuliza mafuta, ud, miski na kila kitu. Anaulizwa kwa nini? Anasema najua kabla hajapokea muhusika inapita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nataka aipokee ikiwa ina harufu nzuri.
Sallu ala Muhammad.
Innamal a'malu binniyat, wewe utalipwa vile vile na yeye. Innama yakuluna fi butunihim nara wasayaslawna sa'ira, anakula moto tu yeye. Haram haidumu ndugu zangu. Watasimama maaitam ambao umetumia jina lao, maulufu aitam, madaris za Qur'ani ulizosema zina tabu zina nini, zitasimama. Utakuwa na kesi chungu mzima, kila mtu atakushtaki. Hapa duniani hawajui wao, akhira Allah anasema yauma tubla as-sarair, siri zinawekwa wazi, kila kitu kiko wazi. Allahu akbar. Kula mali ya mtu wallahi mara 100, mara 100 umuombe mtu. Kama utapata dhambi, upate dhambi ya kumuomba kuliko kumtapeli ukala mali kwa jina la Uislamu na ukapata dhambi. Akala mala hadha. Siku hizi kuna kuweka cha juu. Cha juu mnajua? Hapa kwenu Oman cha juu iko. Madalali wapo kwenu? Dalali anakuja, taban udalali kwa aina mbili, kuna haram na halali. Anakuja dalali, unamwambia nauza gari hii rial 2000. Yeye anapiga 5000, anapata kuliko wewe mwenye mali. Lakini angalia, mara nyingi hawana maisha mazuri. Na wewe baadaye atakuomba nipe percent, nimekufanyia kazi yako. Na yule aliyomleta kununua gari, mjarada kumuonyesha na kuuza, kashapiga rungu lake pia. Kachukua huku, kachukua huku na kachukua na ile katikati. Lakini daima utawakuta hawana raha, hawana chochote. Irdha bima qasama Allahu laka takun aghna an-nas.
Ridhika na kile alichokupa Allah, utakuwa mtu ambaye ni ghani kuliko watu wote. Al-Imamu Shafi'i anasema hiya alqana'atu fahfadhha takun malika. Kukinai bana, shikamana kukinai, utakuwa mfalme. Lau lam takun laka illa rahatul badani, kama Allah atakunyima kila kitu akakupa raha ya mwili tu, neema kubwa. Fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Hii ya nne, ya tatu hii, akala mala hadha. Taban yoyote ambaye amedhulumiwa kwa kudanganywa, kwa khiana, kwa kutapeliwa, kwa kuibiwa, kwa kukabwa ujambazi, hajapoteza. Yule kamwekea yule, atakwenda kuikuta siku ya Kiyama. Anakuja mtu wa nne, wa dharaba hadha, kampiga huyu. Kuna watu masha Allah, yeye mkono dakika mbili Tyson, lakini anasema mwenye kusema, ya ibn Adam, idha gharratka quwwatuka falimadha istahkamat fika shahwatuk. Ewe mwana Adam, ukitaka kupima nguvu zako, mimi ni bouncer, naweza kukunyanyua hivi mimi wewe. Kabla ya kupambana na mwenzako, kabla ya kumpiga mtoto wako, kabla ya kumpiga mke wako, kabla ya kumpiga Muislamu mwenzako, kwanza shindana na nafsi yako. Mbona nafsi yako inakupelekesha? Nafsi inakwambia fanya haramu, unafanya. Kwa nini unashindwa kuidhibiti nafsi? Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, kuikataza nafsi kuishinda, fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Idha gharratka quwwatuk falimadha istahkamat fika shahwatuk, kama wewe una nguvu kweli kweli, kwa nini matamanio yako yanakupelekesha nafsi inakushinda? Walidhalika katika hadithi imekuja laysa ash-shadidu bis-sur'a inma ash-shadid alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mkali mwenye nguvu ni yule ambaye anaimiliki nafsi yake anapokasirika. Kisha akasema wa idha gharratka ghinaka farzuq ibadallahi yawman wahida. Kama kweli wewe unadanganyika, una mapesa na una nini, basi tukupe ofa siku moja kulisha waja wa Allah wote. Ukisikia waja si wanaadamu peke yake, manake ndege, samaki baharini, kila aina waja. Kama hujafirisika ndani ya sekunde moja tu huna chochote, huwezi kuruzuku. Allah ndio ghaniyul aghniya. Kumpiga mtu tu mkono siku ya Kiyama utakuja kumfadhihisha yule mhusika wake. Kisha akasema Mtume saa sallam, wa safaka dama hadha, na akamwaga damu ya huyu. Na kumwagika kwa damu, ndugu zangu, ni moja katika alama za Kiyama. La taqumu as-sa'atu hatta yakthura al-harj, Qiyama haitosimama mpaka alharji kithiri. Qalu wama alharju ya Rasul Allah, nini harji ewe mtume wa Allah? Akasema alqatlu alqatlu, kuwana tu. Akasema katika hadithi nyingine, la taqumu saa hatta la ya'lama alqatilu fima qatala walmaqtulu fima qutil. Qiyama haitosimama mpaka mtu ataua hajui kwa nini kaua, na mtu kauawa hatojua kwa nini kauawa. Na akasema katika riwaya nyingine, idha iltaqa almuslimani bisayfayhima falqatilu walmaqtulu fa fi nnari. Waislamu wawili wakishikana wanataka kuuana, sasa kupigana, Mtume anasema atakayeua na atakayeuawa wote motoni. Ya Rasulullah, fama balu almaqtul, ewe Mtume wa Allah, huyo aliyeua sawa aende motoni, kaua nafsi, katoa nafsi. Huyo aliyeuawa nini kosa lake? Akasema innahu kana harisan ala qatli sahibihi, yule kamwai tu, angewahi na yeye angemua yule. Angalia Mtume alivyokuwa. Ndugu zangu, hukumu inakuja, fayukhadhu hadha min hasanati wa hadha min hasanati, yale sala, zaka, haji zote zinachukuliwa, anapewa yule bwana.
Au wale ambao kawakosea. Fa in faniyat hasanatuh, ikiwa thawabu zitakwisha. Na alafu yuko mtu, yuko Sheikh Rashid anasema ya Rab, alinidhulumu, alinifanyia hivi mimi huyu duniani. Yuko Sheikh fulani anasema ya Rab, kanifanyia hivi. Sasa atalipwa vipi huyu? Angalia Allah alivyokuwa ni hakimu mzuri. Taban kila mtu atakuwa ana thawabu na madhambi jamaa, sah wala la? Kwa hiyo dhambi zote thawabu zote zimeondoka, atakuwa amebakiwa na nini? Madhambi. Na yuko mtu bado anamshtaki yule, anasema Mtume yule aliyebaki hana thawabu za kupewa, lakini zinachukuliwa dhambi zake, anaongezewa yule. Faturihat alayhi thumma turiha fi nnar. Mtu msamaha ikiwa umemkosea. Rasulullah Muhammad kabla ya kufa kwake alisema, jamaa, kama kuna mtu nimemkosea mimi, naomba leo aniambie, kuliko siku ambayo ma fi dirham wala dinar. Hawa ni watu watano ambao watafilisika siku ya Kiyama. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie sisi sote kuwa minal muflisin. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atusameh makosa yetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala aunge udugu baina yetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atakase nyoyo zetu na nafsi zetu, tusiwekiane mahikdi na mafundo na machuki baina yetu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Nairudisha maiki kwa Sheikh Rashid aweze kutufungia.